Haleluya, mtu wa Mungu, nimekujia tena katika njia ya mtandao. Nataka tushirikiane jambo moja. Je, ni kweli Mungu anapenda watu wasiendelee kiimani? Au ni kweli Mungu anapenda watu wasifike mbali kiwokovu? Au ni kweli Mungu anapenda watu wasinufaike kiwokovu? Au ni kweli Mungu anapenda watu wateseke duniani kwa sababu walipata wokovu afu wakafurahi mbinguni? Je, ilikuwa ni lengo la Mungu kweli kwamba waumbe wanadamu duniani wajateseke ili wakafurahie mbinguni? Je, kweli hivyo vitu ni vya kweli au ni kwa sababu watu saizi wamechoka na wokovu, wanaamua ingize injili zao ambazo kwenye Biblia hazipo? Basi kwa leo tutakudiscuss hiyo mada. Tuanze tusome kile kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17. Kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17, 48:17. Biblia inasemeje? Sema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ipasayo kuifuata. Anajipambanua Mungu mwenyewe binafsi kama mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida. Swala la kwanza tumeshalijibu hapo kwamba Mungu lengo lake ni kwamba atufundishe tuupate wokovu ili tupate faida. Sio tupate wokovu ili tuje tuteseke duniani na tukafurahi mbinguni. Hicho kitu hakipo kwenye mipango ya Mungu hata siku moja. Tupate wokovu tukafurahie mbinguni, duniani tuteseke. Hata Yesu hicho kitu alikipinga. Soma ile Mathayo 19, Mathayo 19 na ule mstari wa 27. Nasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Biblia inajielezea tena kwamba mtaenda kufaidika duniani, pia mtaenda kufaidika mbinguni. Kwamba mtapata mara 100 duniani, mtaenda kuirithi na ufalme wa mbinguni. Kwamba lazima duniani ufaidike, yaani wokovu utakaofika nao mbali lazima kufaidishe duniani. Wokovu ambao utafika nao mbali, ambao utakupa faida iliyosema kwenye Biblia. Maana Biblia inasema maneno la Mungu ni la kweli na limehakikishwa. Soma Mithali 30. Neno la Mungu ni la kweli na limehakikishwa. Halijawekwa tu, limehakikishwa. Mithali 30 mstari ule wa 5 anasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao ya wamwaminio. Na neno la Mungu ni la kweli, limehakikishwa. Na neno lisemalo mimi ni Bwana Mungu wako nikufundisha upate faida ni la kweli na limehakikishwa, kwamba kweli ni Mungu anatufundisha ili upate faida. Wokovu ambao utakupatia faida, utakuwa unaongea unaenda tofauti na Biblia. Sababu hapo hujashika Mungu hapo. Mungu hapo hayupo kwenye wokovu wako. Yesu hayupo hata mmoja. Hata ukasema mimi na Yesu, ukasema mimi nimeokoka jamani mpendwa, nampenda Yesu. Jamani mimi nimeokoka, ni mtoto wa Yesu. Hapana. Kwa mtoto wa Yesu lazima tuone faida ambayo Yesu aliisema. Faida ambayo hata mwenyewe unaweza kuihubiri sehemu yoyote. Wakamwambia mtu awaye yoyote. Hiyo faida ndio tunayoitaka. Taamini kabisa wewe kweli ni mwana wa Yesu. Wewe kweli unampenda Yesu. Kwa faida ambayo aliahidi huyo Yesu unayo katika mwili wako. Faida aliyosema huyo Mungu unayemwabudu unayo katika mwili wako. Hapo ndipo utakaposema kweli huyu mtu ana Yesu. Huyu mtu ana Mungu. Na lengo la Mungu alimuumba mwanadamu duniani si kwamba aje ateseke, si kwamba uje ukose raha kwenye dunia, uje ukose amani. Chanzo cha kukosa amani mwanadamu ni pale ulipotenda dhambi. Pale ulipotenda dhambi tu amani katika moyo wako ikatoka. Na ulipozidi kutenda dhambi ndipo amani na raha ikazidi kutoka. Ulipozidi kutenda dhambi na raha ukazidi kukosa. Soma kitabu cha Isaya, Isaya 57, Isaya 57. Isaya 57. Kitabu cha Isaya 57.
Kitabu cha Isaya 57 na ule mstari wa 21, Biblia inathibitisha kabisa, na mwimba tenzi naye akathibitisha hicho kitu kwenye Biblia. Akasema hapana amani kwa watu wabaya, asema Mungu wangu. Mungu mwenyewe anasema hapana amani kwa watu wabaya. Ani mtu mbaya yoyote, sio mbaya wa sura, mbaya wa tabia, hana amani. Na mwimba tenzi akasema mwenye dhambi hana raha. Na ni kweli inathibitika hiyo. Kama mtu yoyote hawai na dhambi, yoyote hawai na dhambi, hana raha. Maana kutenda dhambi tu Mungu unamuweka mbali, unakaa mbali sana na Mungu. Na ukishakaa mbali sana na Mungu tu, umekaa mbali na msaada utokao juu mbinguni. Umekaa mbali na msaada wa Yehova. Na ukishakaa mbali na msaada wa Yehova, shetani atachezea maisha yako kama mdoli. Atakufanya wewe kama mwanasesere. Ndio utaanza kuvaa vinguo vya ajabu ajabu, utaanza kujichubua, utaanza kufanya uzinzi, utaanza kuiba, utaanza kutokana maneno ya ovyo, unaongea maneno ya ovyo mbele hata ya watoto. Hata mbele ya watoto wakoje, hata mbele ya watoto zako unaongea maneno ya ovyo. Kumbe wewe ni mzazi wako, kumbe wewe ni mlezi, ni mtu mzima ambaye shuleni anafundishwa kwamba waheshimu watu wazima, na Biblia inasema heshimu watu wazima, lakini anakuona wewe mtu mzima unaongea maneno ya ovyo. Ni kwa sababu ya dhambi iliyokukalia. Kwa sababu ya dhambi iliyokukalia imemruhusu shetani ingie katika mwili wako. Anakuongoza kama anavyotaka, anafanya kama yeye mdoli, kama yeye mwanasesere. Hilo jambo la kwanza tumeona kabisa kwamba Mungu anatufundisha ili upate faida. Wokovu si kitu cha hasara. Ukuta mpokea wokovu afu mkuingiza hasara au kupokea wokovu, ulipokea dini. Tumepokea imani ambayo inakuingiza hasara. Hiyo imani haijatoka kwa Mungu. Hiyo imani ipo kwenye Biblia. Hata kama mnatumia Biblia, hiyo Biblia ni ya kwenu. Lakini Biblia itokayo Holy Bible ina imani ambayo inamuingiza mtu faida. Ina imani ambayo inamfanya mtu asijute toka amepokea hiyo imani. Hiyo ndio Biblia takatifu, Holy Bible. Holy Bible. Jambo la pili tuliongelea, je, Mungu kweli anapenda watu wasiendelee kiimani? Je, Mungu anapenda kwamba watu wasifike mbali katika wokovu? Kwamba watu wasiendelee kukaa katika wokovu na wasidumu katika wokovu? Hapana, hiko kitu Mungu hajafanya. Na wala Mungu hakipendi, wala sio roho anayeamua. Ni mtu binafsi au watu binafsi waliomhubiri huyo mtu, au dini fulani iliyomhubiri huyo mtu, au dini fulani ambayo imewatunza wokovu waliookoka wapi? Imewatunza, haijawapasha hizo habari. Hajawasomea masharti ambayo Yesu aliyasema. Hajawaambia masharti ambayo Yesu kabla hajamfuata aliyasema. Aliwapasha hizo habari wakina Petro, aliwapasha hizo habari wanafunzi wake. Soma kitabu cha Mathayo. Soma kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 na ule mstari wa 24. Mathayo 16 na ule mstari wa 24, Biblia inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Sharti la kwanza, sharti lazima ujikane. Sharti lazima ujikane, la kwanza kabisa, la kwanza. Sharti lazima ujikane mwenyewe binafsi, pasipo kumfuata mtu yoyote. Lazima ujikane. Vitu vyote ambavyo vimpendezi Mungu vyote lazima uviweke chini, lazima uviweke pembeni, lazima uviweke chini. Sharti la kwanza, lazima ujikane. Uifute dunia katika mawazo yako. Maana anasema katika njia hiyo, kusoma ile kitabu cha Isaya ile sura ya 35 na ule mstari wa 8. Isaya 35 na ule mstari wa 8 anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia hiyo nayo itaitwa njia ya utakatifu. Itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Inasema atafanya hiyo, watakuwa wanapita katika njia hiyo ambao ni wasafiri. Wasafiri tu watapita katika njia hiyo ya utakatifu. Msafiri anaweza kukaa sehemu moja kama ametulia, huyo mtu hawezi kusema ni msafiri, huyo mtu atakuwa ni mwenyeji. Mtu akiwa anapatikana mahali hapo kila siku, huyo mtu ni mwenyeji. Mtu akiwa anapenda mahali hapo ambapo anapita, anapenda akaage hapo hapo, huyo mtu ni mwenyeji. Mtu akiwa anapenda dunia, maana wewe ni mwenyeji wa dunia, na wewe ni wa dunia. Na ukishakuwa dunia, maana wewe ni wa shetani. Ushakuwa wa dunia, kwenye njia hao wasafiri huwezi ukapita. Kwenye hiyo njia utakatifu watapita tu hao wasafirio. Na ukishakuwa msafiri dunia huwezi ukaipenda. Mtu unayesafiri unapajua unapoelekea.
Unapajua unapoelekea, uweze ukapapenda ukae mahali pamoja. Sababu unajua mtu anayesafiri ni safari, safari ni mwendo. Lazima utembee mwendo, lazima ukue kiimani katika wokovu, lazima wokovu ukulipe. Ndio hapo utazidi kuendelea na safari. Kwa hiyo sharti la kwanza tumeona lazima ujikane ili uwezidi kuendelea kiimani, ili uzidi kuendelea kiwokovu. Sharti la kwanza lazima, sio hiari, lazima ujikane na ajikane mwenyewe. Ila hata usipotaka unaweza usijikane afu ukaendelea na maisha yako ya ovyo ya dhambi. Ila sharti la kwanza kabla hujamfuata Kristo, sharti lazima ujikane mwenyewe binafsi. Lazima ajikane mwenyewe. Yesu mwenyewe anasema hayo maneno, anawaambia wanafunzi wake, sharti ajikane mwenyewe, aubebe msalaba. Sharti la pili. Napoongelea kabla sijaenda pointi ya pili, niongezee hapo kwenye habari ya kujikana mwenyewe. Soma kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili na ule mstari wa 15. Inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Msipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakupo ndani yake. Na ukishaipenda dunia tu basi, kumpenda Mungu hakupo ndani yako. Kwa hiyo hujajikana binafsi. Bado unaendelea na vitu yako ya ovyo ya dhambini, unakuja nao kwa Yesu. Wewe hujajikana na Yesu huwezi kumfuata, hawezi kaambatana na wewe Yesu. Wewe Yesu kanamfuata ni Yesu wa dini yenu. Sio Yesu aliyefufuka. Sio Yesu aliyekufa msalabani akafia dhambi za wote, akaja akafufuka siku ya tatu. Huyo sio Yesu sahihi. Yesu utakayemfuata sahihi, Yesu utakayemwabudu sahihi, lazima ujikane. Yesu tutaona kabisa.
Ni ya machozi, ni ya machozi, njia ya haki ni ya machozi. Aliyopita Paulo ni ya machozi, aliyopita Petro ni ya machozi, aliyoanza Bwana ni ya machozi. Iyo njia
Ni ya machozi tena ni ndefu, njia ya haki
oh, oh, oh.